Okay guys, mambo vipi? It's me again Bongo Information Technology. Leo nifundishe kitu special sana. Kama ni mara yako ya kwanza leo, nakuomba uweze kusubscribe, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kusudi uweze kupata video kama hii hapa nyingine inayofuata. Iko hivi, video leo nitakufundisha jinsi na kama unahitaji. Leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kusoma SMS za mpenzi wako bila yeye kujua. Yaani nitakufundisha jinsi namna gani ambavyo unatakiwa uweze kufanya ili uweze kupata SMS za mpenzi wako pasina yeye kujua. Kama basi unataka iwe hivyo, basi nikuombe kwamba uweze kuangalia chini ya description, kuna link ya group ambayo nimekuwekea. Link hiyo itakupeleka direct mpaka kwenye channel ama kwenye group letu la WhatsApp. Hapo ndipo utaweza kufanyaje? Hapo ndipo utaweza kupata hilo group ambalo nimekutengenezea na utapata mafunzo hayo yote jinsi ya kuweza kusoma SMS za mpenzi wako. Lakini pia ukawa ukijua kwamba kuna kodi nyingi ambazo mshapewa, pengine hazijafanya kazi ama zilikuwa zinafanya kazi lakini umeweza kuzishutikia. Basi leo nitakupa application ambazo ni special sana kwa ajili ya kazi hizo, ama nitakupatia website ambazo ni special kwa ajili ya kazi hizo. Kwa hiyo ni kombi, basi ungana mimi mpaka mwisho, tizama video hii na itakayofuata ndio nitakuwa kutengenezea video ambayo itakuonyesha wewe ni namna gani ambavyo unaweza ukaconnect simu yako na simu ya mwenza wako ili kuwa unaona kila kitu. Lakini itambuke kwamba ikumbuke hicho kitu ambacho unakuwa unakifanya wewe kinakuwa sio sheria na yani inakuwa ni kosa kisheria, kwa maana kwamba ukikamatwa na kufanya hicho kitu pengine inaweza kukuletea matatizo, kwa maana sio vizuri kufanya hicho kitu. Lakini mimi nitakufundisha tu njia, kwa hiyo utakuwa umeamua wewe mwenyewe kufanya ama kutofanya. Hii hapa ni Bongo Information Technology. Okay, hakikisha una subscribe channel hii hapa na kulike pamoja na kucomment kama utakuwa umeweza kupata mafunzo hayo. Lakini pia usisahau kwamba hii hapa Bongo Information Technology inatoa mafunzo hayo bure kabisa. Tena cha nyongeza ni kwamba wakati unaunganisha simu yako na simu ya mwenzako, make sure simu hizo zote zinakuwepo wakati huo huo. Hivyo ni vitu ambavyo ni special sana ambavyo unatakiwa uvijue. Narudia tena, chini ya group ama chini ya video hii nimekuwekea link ya group ambayo link hiyo utaitumia kuweza ku login kwenye WhatsApp group ili kuweza kupata nini? Kupata mafunzo yote haya na ya kupatieni hapa. Video ya leo inahusu jinsi ya kutengeneza ama jinsi ya kufanya simu yako iweze kupokea SMS za mwenza wako. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini ziko mada nyingi ambazo unatakiwa uweze kujifunza ndani ya hilo group. Kwa nimetengeneza video fupi ambayo inaelezea jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza namna ambavyo utaweza kupata SMS za mtu wako. Lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na alama ya kengele kubonyeza. Asante.